Katika siku ya leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutatoa pikipiki 7 kati ya kata 19. Tuna kata 19, Mheshimiwa mgeni rasmi. Katika kata hizi 19, kata 7 ziko eneo la vijiji, kwa maana ya kwamba kuna vijiji 24, lakini pia kata 12 ziko katika maeneo ya mjini. Kwa hiyo tuliona tuanze na zile kata zilizoko maeneo ya vijijini, kwa sababu eneo la kuzunguka la mtendaji wa kata ni kubwa na mtendaji wake wa vijiji ni kubwa. Kwa hiyo tumeanza na pikipiki 7, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia tutaendelea kutoa pikipiki 12 zilizobaki katika mwaka wa fedha huu iwapo Mwenyezi Mungu atatujalia.
Hizo pikipiki watumishi ambao tunawapatia waende kuzifanyia kazi, baada ya miaka mitatu minne wapatieni hizo pikipiki ziwe za kwao, lakini kwa sharti ya kutunza chombo hicho anachopewa kuanzia leo. Kwa hiyo atakayetunza chombo chake kizuri, mtafanya maamuzi. Kama ni miaka mitatu mnampa. Itasaidia sana watumishi wale kuweza kutunza zile pikipiki. Kinyume cha hapo wataziburuta zile, na atakayeburuta hiyo pikipiki hatutoweza kumsamehe. Tumieni hizo pikipiki vizuri, ili mkurugenzi pamoja na mstahiki meya wenye fedha zao waende kuliridhia hili swala ambalo nimewaambia la kuwapatia hizo pikipiki. Sasa baada ya miaka mitatu, mkurugenzi, pikipiki sinakuwa tayari imeshalipa hii. Eti mheshimiwa meya, inakuwa imelipa. Kwa hata tukiwapa kunakuwa hakuna shida. Inakuwa ni motisha. Mstahiki meya oye! Napata kidogo, mtu anapata kimotisha kwamba sasa mambo vizuri. Sasa sio mwende kuziweka bondi mapema, kwa sababu najua baada ya miaka mitatu inakuwa kwako. Kiweka bondi hiyo itakula kwenu.
Majina naitwa Sada Kimanta, ni afisa mtendaji wa kata ya Pito Manispaa Sumbawanga. Kwanza nianze kushukuru baraza la madiwani pamoja na halmashauri kwa ujumla kuona umuhimu wa jambo hili la kupata vitendea kazi kama watendaji wa kata. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa tunapitia changamoto kubwa sana hasa kwa upande wa kata za vijijini. Unakuta una maeneo makubwa lakini unahitaji kufika kwa ajili ya kusimamia majukumu yetu kuanzia usimamizi wa ukusanyaji wa mapato lakini na shughuli zingine za serikali. Kwa hiyo upataji wa hizi pikipiki kwanza tunashukuru sana na tunaona zitarahisisha sana kufanya kazi, lakini pia kuongeza chachu ya ukusanyaji wa mapato wa halmashauri. Asante kwa kuzipokea hizi pikipiki, lakini tunaahidi kuzitunza kwa sababu tunaamini pikipiki tuliokabidhiwa leo sio mali yetu binafsi, ni mali ya serikali na inapaswa kutumika kwa ajili ya shughuli za serikali. Kwa hiyo tunaahidi kuzilinda.